Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ndugu yangu Wajaluo, ya ndugu zangu Wajaluo, ho dada zangu Wajaluo, ho mama zangu Wajaluo, ho nyanya zangu Wajaluo. Leo nataka kuongea ukweli. Kama wewe ni Mjaka utakasirika, kasirika. Kama hutakasirika pia ni hivyo. Nataka kuongea vitu vinne ambao namaliza jamii ya Wajaluo. Nataka kuongea vitu nne ambao naweka jamii ya Wajaluo wajinga. Nataka kuongea vitu wanne ambao naweka jamii ya Wajaluo maskini. Number 1, pombe. Pombe, kongo. Pombe, kongo, alcohol. Hii inaweka Wajaluo wanakuwa wajinga. Hii inaweka Wajaluo wanakuwa maskini. Hii inaweka Wajaluo wanakuwa takataka. Wajaluo wacheni pombe, unakunywa pombe sana. Unapenda starehe ya pombe sana. Unapenda kutumia pesa kwa pombe sana. Hii kitu inaanguza jamii ya Wajaluo. Na pombe ukisha kunywa, pombe inaleta usharati. Pombe ukisha kunywa, pombe inaleta ukahaba. Pombe ukisha kunywa, pombe inaleta umalaya. Hiyo ni number 1. Pombe inaharibu pesa Wajaluo. Pombe inaharibu afya Wajaluo. Pombe inaleta Wajaluo na kuwa maskini. Number 2, usharati. Usharati. Mjaluo anapenda usharati. Mjaluo ni mtu ambaye anaweza toka Nairobi mpaka Mombasa aende afanye usharati. Kisumu mpaka Mombasa aende afanye usharati. Wala si business. Usharati. Na usharati inaleta ugonjwa. Na ugonjwa kuu ni ukimwi. Wajaluo, wacheni usharati. Number 3, matanga. Matanga inaweka Wajaluo na kuwa maskini. Matanga inaweka Wajaluo na kuwa wajinga. Mjaluo ni mtu ambao anaweza sherehekea matanga mwezi mzima, wiki mzima. Mjaluo matanga yake ni expensive, matanga yake ni kukula. Kukula tu, kukula tu. Matanga inamaliza Wajaluo. Wana expense sana kwa matanga. Wananunua sana kwa matanga. Wanapenya expensive matanga. Hiyo ni kitu inaangusha Wajaluo sana. Hiyo ni kitu inaangusha Wajaluo sana. Namba 4, ukimwi. Ukimwi inapatikana kwa sababu ya pombe. Ukimwi inapatikana kwa sababu ya usharati. Ukimwi ndio inaleta matanga. So hizi vitu vinne Wajaluo jipushe nayo. Wajaluo jipushe nayo. Jipushe na pombe. Jipushe na ukahaba. Jipushe na matanga. Hizi vitu vitatu ukiwachana Wajaka utaenda mbele. Hizi vitu vitatu ukiwachana pesa yenu itafanya maendeleo. Mjaluo anaweza nunua pombe ya bei kali sana. Mjaluo anaweza alika watoto rafiki zake anunue pombe ya bei kali sana na hana chochote. Mjaluo anaweza travel kutoka Kisumu to Nairobi, Nairobi to Mombasa kufanya usharati. Kutoka Amerika to Kenya kufanya usharati. Wacheni usharati. Usharati inaleta ugonjwa. Na ugonjwa kuu ni ukimwi. Mjaluo matanga. Wacheni kuona mtu sana akikufa. Wacheni kuspend sana pesa mtu akikufa. Unawacha watoto maskini, unawacha bibi maskini, unawacha kijana maskini, unawacha nyumba maskini kwa sababu ya hayo. Wajaluo hizi vitu vitatu ukiwachana nayo unaweza kuwa juu. Jokanyanam wacho.